Tena this year mwezi wa pili nikasikia uchungu na nilikuwa Nairobi after form 4. Nilipelekwa private nikapewa tena dawa nikarudishwa nyumbani. Fika mwezi wa tatu nikaanza kusikia uchungu. Kwa hiyo process ya kusikia uchungu nikaanza kufura kabisa. Nikaambiwa nitafute pesa niende nifanyiwe scanning. Sasa mimi venye ilifika hapa na nikaendelea kusikia uchungu na nilikuwa peke yangu, nikaambia mamangu anitumie pesa nirudi nyumbani wenyewe wanishughulikie. Sasa venye tulifika huko nyumbani mahitaji ikakuwa ngumu, si hawakuweza kunisaidia kuanzia mwezi wa.
Msichana huyo ambaye ni mzawa wa kwanza katika familia ya watoto 12 amedokeza tatizo hilo limekuwa kizuizi cha yeye kujiunga na chuo ili kuendeleza kisomo chake.
Tulienda Bungoma for the first time tukafanya scan, but wakasema hiyo kitu anaona na venye picha inaonyesha si venye daktari wanaweza nitibu. Waliniadmit, daktari akakuja akasema twende utafute pesa more than 20,000 nifanyiwe scan nyingine, nipelekwe lab, nifanyiwe scan then nipelekwe theater wanifanyie operation. So hatujapata hizo pesa, but mi silali skuli, ni uchungu tu every time.
Aidha, Fred Waswa ambaye amekuwa akiwashika mkono familia hii amenyoshea kidole cha lawama serikali ya kaunti kwa kukosa kuwapa bima ya afya kwa familia zisizojiweza.
Wezi. As much as they can bring hii huduma karibu na nyumbani, you see hawana njia ya kuidentify needy cases. Huduma inaweza kuwa karibu but then needy cases are turned away. For example, these are a totally needy case, lakini nobody has seen it. So kama kungekuwa na macho ya serikali katika hizi hospitali ya kuona such like cases, because huyu akiwa pale akiambiwa na daktari leta shilingi 20,000, you see she turns back na anazidi kuumia. Huyu mtoto halali hakuli.
Wazazi wake Inviolata ambao wameonyesha masikitiko yao wanawarai wasamaria wema kuwapiga jeki ili kuirejesha afya ya mwana wao.
Mahali ambapo tumekwamia ikawa ya kwamba tutoe pesa karibu more than 20K ili ndiye apimwe vizuri kila mahali, wajue nini mbaya na magonjwa ambayo inamsumbua.
Saa mtoto wangu anaumia zaidi, ameanza kukonjeka saa hii ni karibu miezi 6 sasa. Tumejaribu naye kutembea naye kwa hospitali, lakini uwezo ndiye hatuna.
Dishon Amanya, LookUP TV, Bungoma.
Naam, asante sana Dishon Amanya kutoka.